Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein. Baada ya kutangaza kifo cha Hassan Nasrallah, kiongozi wa kundi la Hezbollah kilichotangazwa na Israel, Hezbollah imethibitisha na kusema kwamba inaahidi kulipiza kisasi cha hatari baada ya kifo cha Hassan Nasrallah, kiongozi wao mkuu. Kundi hilo la Hezbollah nchini Lebanon limeahidi kupigana vita dhidi ya Israel na kuendelea kuiunga mkono Gaza na Palestina na kuilinda Lebanon na watu wake. Kundi hilo limesema kwamba lipo tayari kulipiza kisasi na limejiandaa vilivyo kwa ajili ya mapambano ya kulipiza kisasi. Hata hivyo, kundi hilo linaloungwa mkono na Iran baada ya kiongozi mkuu wa kidini nchini Iran Ayatollah Ali Khamenei kusikitishwa na kifo hicho na kusema kwamba dunia itaona machungu juu ya Waisraeli. Wakati huu Hezbollah imepata nguvu na kusema kwamba watalipiza kisasi kisichoyumkinika. Nasrallah aliuawa kufuatia mashambulizi ya Israel usiku wa Ijumaa, na taarifa ya jeshi la Israel ilisema kuwa Ali Karak, kamanda wa Hezbollah anayehusika na upande wa kusini mwa Lebanon, pia naye pia ameuawa. Iran, Iraq na Uturuki tayari zimelani vikali mashambulizi hayo ya Israel nchini Lebanon. Na Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amesema Marekani haiwezi kukanusha kuhusika kwa sehemu ya kifo cha Nasrallah. Hamas imesema itaomboleza kifo cha Nasrallah kwa siku 3, lakini pia na Lebanon yenyewe imesema itaomboleza kifo hicho cha Nasrallah kwa siku hizo tatu, huku waasi wa Houthi wa Yemen wakisema wanadhamiria kupigana na Israel baada ya mauaji ya Nasrallah. Jeshi la Israel limesema kwamba kifo cha Nasrallah kimeufanya ulimwengu kuwa salama zaidi. Hayo yakijiri, Netanyahu anaapa kupigana kwa jasho na damu kuwalinda watu wake, akisema tayari wameshamuua Nasrallah na wanaofuata ni wale ambao wataendelea kupambana kuua watu na kujeruhi wa Israel. Umoja wa Mataifa wamesema kuongezeka kwa mashambulizi ya Israel dhidi ya kundi la Hezbollah kumeifanya Lebanon kukabiliwa na kipindi kibaya zaidi katika historia yake. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema kuwa serikali yake inataka amani, huku akionya pia kuwa iko tayari kupigana kuwalinda raia wake. Katika hotuba yake kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa ambayo ilikuwa ni tarehe ya Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa 9 2024, ilisusiwa na baadhi ya wanadiplomasia ambao walitoka nje ya chumba hicho. Netanyahu amesema Israel, maadui zao wanataka si tu kuangamiza, wanatafuta kuharibu ustaarabu wao wa kawaida, lakini pia wanatafuta kuirudisha dunia katika zama za giza za dhulma na vitisho. Katika hotuba ya Netanyahu alikosoa vikali Iran kwa kuhusika na mzozo huo wa Mashariki ya Kati, huku akisema Israel ilikuwa inajilinda yenyewe dhidi ya Teheran katika nyanja saba. Tunashuhudia kipindi kibaya zaidi nchini Lebanon. Umoja wa Mataifa pia umesema Lebanon inapita kipindi kibaya katika kipindi cha historia zaidi ya miongo miwili. Imran Riza, mratibu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu huko Lebanon, amesema machafuko ya hivi sasa hayana tofauti na janga. Riza amesema sekta ya afya Lebanon imezidiwa kabisa. Hata hivyo, Netanyahu anasema kwamba ikiwa Hezbollah pamoja na Hamas wataendelea kufanya mashambulizi katika nchi ya Israel, basi majeshi yake yatatumia nguvu zaidi ya hii ya kumuua bwana Nasrallah. Hata hivyo, wakati Hezbollah wakiendelea na maombolezo ya Nasrallah, mwandishi wa Al Jazeera anasema kuwa ndege za kivita za Israel zinaendelea na mashambulizi ya mara kwa mara, huku mashambulizi ya Israel yakiua watu 33 kote Lebanon siku ya Jumamosi usiku. Na kulingana na maafisa wa Wizara ya Afya, Lebanon imetangaza siku 3 za maombolezo ya Nasrallah na baada ya kiongozi wa muda mrefu wa Hezbollah kuuawa katika shambulio la anga la Israel. Lakini pia rais wa Marekani Joe Biden anasema ni wakati wa kusitishwa kwa mapigano sasa nchini Lebanon, wakati huo huo akiendelea kutoa silaha na fedha kuiunga mkono Israel. Bado mashambulizi yapo katika eneo moja la Beiruti na mpaka sasa ni takribani watu 41,586 ambao wameuawa na 96,210 wamejeruhiwa katika vita vya Israel dhidi ya Gaza. Nchini Israel idadi ya waliouawa Katika mashambulizi yaliyoongozwa na Hamas ya tarehe 7 ya Oktoba ni 1139 na zaidi ya watu 200 wakichukuliwa mateka. Mtazamaji, nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata taarifa hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.